Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amewaagiza Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU kuhakiki kwa makini vyuo vikuu vyote na kuvichukulia hatua, ikiwamo kuvifungia vitakavyobainika kukiuka taratibu za utoaji wa elimu ya juu. Ameyasema hayo Julai 18 wakati akizindua maonyesho ya 13 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia kwa mwaka 2018 yenye kauli mbiu elimu ya juu bora kwa mapinduzi ya viwanda.
Mwaka 2016 tulifanya ukaguzi kwa vyuo vyote ambavyo vinatoa shahada hapa nchini na jumla ya vyuo 98 vilikaguliwa. Lakini pia mwaka 2017 tukaona kwamba kukagua vyuo vikuu peke yake haitoshi. Tukafanya ukaguzi kwenye vyuo 460 vinavyotoa mafunzo ya kati, na kupitia ukaguzi huo tulibaini kwamba kuna baadhi ya vyuo vilikuwa vinaendesha programu wakati vilikuwa kweli havina sifa, vilikuwa havikidhi vile vigezo ambavyo vinatakiwa. Na kwa kuzingatia ukaguzi uliofanyika, jumla ya vyuo 19 vilisitishiwa kuendelea na kutoa udahili. Lakini pia tulizuia programu 75 kutochukua wanafunzi kwa sababu ama zilianzishwa kwa kutofuata taratibu ama zilikuwa hazina vile vigezo ambavyo vimewekwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuambia kwamba zoezi hili la ukaguzi ambalo mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu amelizungumzia kwamba ni zoezi endelevu, na mimi nasema mwenyekiti, endeleeni kukagua, endeleeni kuchukua hatua, msimwonee aibu mtu yoyote, iwe ni chuo cha binafsi, iwe ni chuo cha serikali, kama hakina vigezo fungia. Haiwezekani tuendelee kuwa kila siku tunalalamika kwamba kuna wahitimu wasiokuwa na sifa, wakati TCU ipo, wakati NACTE ipo na zimepewa dhamana ya kudhibiti ubora. Sasa inakuwaje kila siku watu wanakuwa wanalalamika kwamba kuna wahitimu wanamaliza hawawezi kuandika hata barua ya kazi? TCU mnakuwa wapi? NACTE mnakuwa wapi? Nilisema wakati nahitimisha bajeti yangu bungeni kule kwamba pitieni upya zana ambazo mnazitumia kufanya ukaguzi wa vyuo.
Maonyesho hayo yameshirikisha taasisi 68 za elimu ya juu, zikiwemo 4 kutoka nje ya nchi zinashiriki maonyesho hayo yanayowapa fursa ya kubadilishana uzoefu na ujuzi, pia kuelimisha wananchi kuhusu ubora wa elimu na masuala ya udahili.